Isiolo, mtazamaji, ambapo wanachama wa chama cha ushirika cha Isiolo Central Farmers wameandaa maandamano ya amani katika kaunti ya Isiolo wakilalamikia kile wanachodai kuwa ni unyanyasaji na ufujaji wa pesa zao na uongozi wa chama hicho. Wakiongozwa na Mzee Kerio Esekon mwenye umri wa miaka 84 na mmoja wa waanzilishi wa chama hicho, wakulima hao wamesema kuwa bodi ya usimamizi imekuwa ikitumia fedha za wanachama visivyo bila uwazi wala uwajibikaji. Wanachama hao wamesisitiza kuwa maandamano yao yataendelea hadi pale ambapo malalamiko yao yatashughulikiwa ipasavyo na ahadi zao walizopewa miaka mingi iliyopita kutekelezwa.
Yangu ni hiyo, na sisi tumechoka na uongo. Kila siku tukikaa chini tukiweka watu ile sisi najua iko sawa, hawa wanaondoa wanaweka yao. Sijui power, nani aliumba hawa hiyo power namna hiyo?
Kitu ambacho ninataka nimalizie, tumesema hivi, watu wote ambao mabodi yote ile imewahi kushikilia hii nyumba, wale ambao walikula mali yetu, kabla hawajatoka, tunaomba serikali itusaidie tustaki hiyo watu warudishe mali yetu, kwa sababu hawataenda na mali yetu kabisa.
Mpaka dakika ya mwisho tunasikia hata hiyo cooperative inataka kuuzwa. Hata vile ilikuwa inakodeshwa hatukujua, lakini tunastuka kusikia inataka kuuzwa. Ndio sasa tukaanza kuitana wa.
Na serikali imehimiza vyuo vikuu.